Kilichotokea, Mtume kumuuliza huyu kijana, kwa nini unahuzunika, uko na furaha na wenzako wanafurahia hivi? Kijana yule ni mtoto yatima, baba hana, baba yake alifariki moja katika vita. Baada ya kufariki mama yake akaolewa na mwanaume mwingine. Baada ya kuolewa na mwanaume mwingine, kilichotokea ikawa bwana huyu si mwenye kujali hii familia, akawa amemjali mwanamama, lakini hakuwajali watoto. Ikapelekea sasa ni kwamba watoto hawana furaha, hawana ile raha na nyumba aliyoachiwa na baba yao na mali alizoachiwa na baba yake. Wa alayhi thiyabun mudallala, na mtoto huyo alikuwa amevaa mavazi ambayo yafadhili, mavazi ambayo yamechanika chanika, mavazi ambayo ni machafu. Wa huwa yabki, na mtoto huyo alikuwa ameshika tama akiwa analia. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza akamwambia, ayuha sabiyu, ewe mtoto, ma laka tabki, kitu gani kinachokuliza ikiwa leo ni siku ya furaha, ni siku ya Idi? Ndugu zangu, mambo haya yapo, siku hii ni siku ya furaha. Anamuuliza, kwa nini unalia ewe mtoto? Ala talabahum, kwa nini huchezi pamoja na wenzako, hufurahi pamoja na wenzako? Falam taarifu asabiyu, huyu mtoto akawa alikuwa hajamjua kwamba huyu ni Mtume Muhammad. Faqala lahu, yule mtoto akasema kumwambia Mtume, ayuha rajul, ewe mtu, mata abi baina yaday rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi ghazwatin kadha, hakika ewe mtu ewe, hakika baba yangu alikufa mikononi katika vita ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam vita hivi alipigana. Watazawajat ummi, mama yangu akaolewa na mwanaume mwingine. Wa akhalat amwali, mali zangu alizoniachia mimi baba yangu akazila. Wa akhrajani zawjaha, na mume wake akanitoa mimi, imana baba wa kambo akanitoa min baiti abi, katika nyumba ya baba yangu. Walaisa li taam wala sharab, hakika leo mimi sina chakula chochote na wala sina kinywaji chochote, na sitarajii kushiba wala kunywa wala kufurahia kama ambavyo wanavyokuwa ni mwenye kufurahi wenzangu. Wala thiabu, wala mimi sina mavazi, wala baitu, wala mimi sina nyumba ya kuweza kuingia siku ya leo. Falamma nadhartu yawm, hakika nilipotizama leo mimi ila sibiani dhawil abai, waliokuwa na mababa zao na familia zao na mama zao, wanafurahi, wanakuwa na vyakula na wanafurahi na wanasherehekea siku ya leo. Akhadhatni musibatu abi, hakika utanipata mimi msiba wa kufa baba yangu, kuondoka baba yangu. Hakika leo nimemkumbuka mimi baba yangu. Falidhalika abiki, kwa ajili hiyo ndio maana mimi nimekaa hapa, ninakuwa ni mwenye kuwa katika hali hii ambayo umeniona nayo. Ikhwatal iman, hakika mambo haya yapo, unafurahi wewe na familia yako siku hii ya leo ya Eid, lakini kuna watu ambao wanapata shida, lakini kuna watoto yatima wametengwa na